Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini cha kichwa kisemacho ufalme wake na haki yake kwanza. Ufalme wake na haki yake kwanza, katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu alinena nasi neno hili. Yesu aliyetamka maneno haya baada ya kuyaona mahangaiko ya wanadamu, baada ya kuona jinsi ambavyo walikuwa na masumbufu mengi sana ambayo yalikuwa yanawachukulia wakati wao mwingi, yalikuwa yanawachukulia nguvu zao na wakati mwingine hata mali zao nyingi, masumbufu ya dunia, kiasi kwamba aliona jinsi ambavyo maisha yetu yalikuwa ni ya kushughulika na masumbufu mbalimbali, masumbufu yanayotuzunguka, mambo yanayotusumbua, kuanzia mahitaji yetu, iwe ni chakula, mavazi au mahitaji mengine. Yesu aliona masumbufu hayo, akaona jinsi ambavyo tunashughulishwa sana sana. Na katika neno lile ambalo sasa alizungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 6 kuanzia mstari wa 31 sasa, mstari wa 31 mpaka 33 kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6. Msisumbuke, msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Aha. Kwa hiyo Yesu akawa anawaambia wanafunzi wake aliokuwa pamoja nao kwamba Baba yenu wa mbinguni anajua masumbufu hayo. Baba yenu wa mbinguni anajua mahitaji yenu, na ni jinsi gani mtaweza kutoka katika hayo masumbufu, ni kwa jinsi gani mtaweza kufanikiwa. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unajua, tunayo masumbufu mengi sana, tunazo shida nyingi, tuna uhitaji mkubwa. Kila mtu, kila mwanadamu, kila aliye hai atakuwa ni mtu ambaye katika fikra zake, katika maisha yake, yako mambo anayosumbukia, yako mambo ambayo anayatafuta, yako mahitaji anayoyahitaji. Mungu anajua yote, maana yeye ndiye aliumba mbingu na nchi, na alijua mwanadamu anamuumba atakuwa ni mtu wa kuhitaji, atakuwa ni mtu ambaye ana mahitaji yake lazima, ni mtu ambaye atakuwa anahitaji mambo mengi mbalimbali katika maisha yake. Atahitaji fedha labda za kulipia gharama mbalimbali za nyumba anayoishi na gharama zingine. Atahitaji labda ni ada za watoto. Achilia mbali matatizo mengine kama magonjwa na kadhalika. Mungu anajua, yeye aliyetuumba anajua, lakini amekuwa akiona jinsi ambavyo wanadamu wamekuwa wakitumia juhudi kubwa na bidii kubwa katika kutafuta ufumbuzi wa masumbufu yanayowakabili. Ndipo akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hilo ni jawabu la Mungu katika ujumla wa masumbufu na hali ya uhitaji na yote yanayotukabili. Jawabu la Mungu la kutoka katika hayo yote, jawabu la Mungu la kutufanikisha katika yale ambayo tunayasumbukia. Yesu akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Hayo tunayosumbukia, hayo tunayohitaji, mahitaji yetu yapo katika uwezo wake Mungu.
Yapo katika uwezo wake Mungu. Mungu alipotuumba, alituumba pamoja na mahitaji yetu. Ndio maana sehemu nyingine anasema, waangalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawapa mahitaji yao. Je, ninyi si bora kuliko ndege? Ninyi ni bora mara ngapi kuliko hao ndege wa angani? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amen. Hilo ndilo ambalo Mungu alikuwa anamaanisha, ndilo ambalo Yesu wakati anazungumza maneno haya alikuwa anamaanisha kwamba sisi tulio wanadamu hatujazijua njia za Mungu za kutoka katika masumbufu mbalimbali yanayotukabili. Tunatumia zaidi akili zetu, tunatumia zaidi ufahamu wetu na maarifa yetu wenyewe. Hatujajua kwamba maisha haya aliyeyaumba ni Mungu, na Mungu anayo majawabu kwa masumbufu tunayokabiliana nayo. Wakati mmoja yuko mama mmoja alimwendea Yesu akiwa na binti yake mwenye pepo, akamwomba Yesu amponye yule binti yake. Yesu akamwambia, si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Huyu alikuwa anahitaji uponyaji. Yesu anaita uponyaji ule kuwa ni chakula. Unajua chakula ni hitaji la lazima, si ndio? Mtu asipokula, mtu asipopata chakula kutakuwa na shida. Tuangalie hapo katika Marko sura ya 7 mstari wa 25 mpaka 30. Marko sura ile ya 7 mstari ule wa 25 mpaka mstari ule wa 30. Ila mara mwanamke ambaye binti yake yuna pepo mchafu alisikia habari zake, akaja akamwangukia miguuni pake. Na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike. Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mstari ule wa 28 kuendelea. Naye akajibu akamwambia, naam Bwana, lakini hata mbwa walio chini ya meza hula makombo ya watoto. Akamwambia, kwa sababu ya neno hilo, enenda zako, pepo amemtoka binti yako. Akaenda zake nyumbani kwake, akamkuta yule kijana amelazwa kitandani, na yule pepo amekwisha kumtoka. Unaweza kuona mahali hapa huyu mama ambaye alikuwa si Myahudi akawa amemwendea Yesu, na wakati huo wale waliokuwa wanahesabiwa kuwa ni watoto wa Mungu walikuwa ni wana wa Israeli. Wao ndio walikuwa wana haki, wanaitwa watoto na yote yaliyokuwa mema yatokayo kwa Mungu ambayo ilikuwa inaitwa ni chakula. Chakula hicho kilikuwa ni kwa ajili ya watoto, na wale wote ambao hawakuwa wanahesabika kwamba ni watoto wa Mungu hawakuwa na haki ya kupewa kile kilichokuwa chakula cha watoto, maana ilikuwa ni haki ya watoto, na ambapo kwamba si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Mahali hapa tunayo mambo ya kujifunza, tunayo mambo ya kujifunza. Huyu mama ambaye hakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, hakuwa sehemu ya ufalme wa Mungu, anaambiwa kwamba si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Yeye anahesabika ni kama mbwa. Na baadaye huyu mama anajitetea, anasema lakini hata mbwa wanakula makombo ya watoto. Na tunaona neno hili linamfanya Yesu amponye binti wa mama huyu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Aliomba makombo ya watoto na akapewa makombo ya watoto. Uponyaji ule ambao binti yake aliupokea ilikuwa ni makombo ya watoto. Makombo, yaani makombo ni mabaki. Baada ya watoto kula au mtu anapokuwa amekula chakula kinachobaki Kinaitwa ni makombo. Kwa hiyo makombo ndiyo akaangulia binti wa yule mama. Unajua, wakati mwingine hata unapokuwa si mtu wa Mungu, hujamwamini Yesu, hujaokoka, hujatubu dhambi zako, unaweza kuona kweli kuna mambo yanakwenda vizuri, na wakati mwingine hata ukiombewa unapokea pokea hivyo na nini. Hayo ni makombo, hayo ni makombo ya watoto. Lakini wako watoto wenyewe wa Mungu ambao wana haki ya kupewa kile chakula ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya watoto wake, zile baraka ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili ya watu wake, iwe ni uponyaji, iwe ni kufunguliwa, kinaitwa ni chakula cha nani? Chakula cha nani? Chakula cha watoto. Maana yake ni kwamba ni haki ya watoto. Tunaona leo kwa mfano mtu akiwa na watoto wake ndani ya nyumba, watoto wale wana haki pale nyumbani kwao, kwa wazazi wao, wana haki ya kulishwa chakula, wana haki ya kuvishwa, wana haki ya kuangaliwa afya zao, wana haki ya kutibiwa, wanayo haki yote ya uangalizi chini ya wazazi wao. Ni haki ya watoto. Hawaombi, sio hisani wala sio ruzuku. Watoto wale ambao ni watoto wetu ndio wazaa, ni haki yao watunzwe, ni haki yao walishwe, ni haki yao waangaliwe. Na mzazi akionekana hatimizi haki ya watoto anaweza kushtakiwa. Kweli si kweli? Vivyo hivyo watoto wa Mungu wana haki zao, wana haki zao mbele za Mungu, mbele za Mungu aliye baba yao. Wanayo haki yao, wana haki zao. Na ni pale ambapo mtu sasa atakuwa amejua kwamba Mungu ni baba, na tena kuna namna ya kumwamini ili awe baba. Unapomwamini Yesu, maandiko yanasema hivi, bali wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nani? Watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana 1 mstari ule wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kumbe kuna kupewa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu, na tukahesabika ya kwamba ni watoto wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Uko ufalme wa Mungu na uko ufalme wa Shetani. Wapo watoto wa Mungu na wapo watoto wa Ibilisi. Ni jambo ambalo liko wazi. Wale wote ambao wanaishi kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu, Biblia inawaita hao kwamba ni watoto wa Mungu, wale waliokwisha kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Wale ambao bado wanaishi mbali na Kristo katika maisha ya giza, Biblia inawaita hao kwamba ni wana wa Ibilisi. Kwa hiyo upo ufalme wa giza na tena upo ufalme wa Mungu. Wale walio wa ufalme wa Mungu waliompokea Kristo ni wana wa ufalme na tena wana haki zao ndani ya ufalme. Wale ambao bado hawajampokea Kristo wanahesabika ni wana wa ufalme wa giza, wao hawana haki ndani ya ufalme wa Mungu. Hili ni neno la maarifa. Amen. Utaweza kuona kwa mfano, sisi raia wa Tanzania tunazo haki ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tunazo haki za kikatiba. Tunazo haki ambazo zinalindwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya nchi yetu ya Tanzania. Anapokuja mtu mwingine ambaye si raia wa nchi hii, zile haki za kikatiba za Mtanzania hazimuhusu, kwa sababu yeye sio raia wa Tanzania. Hawezi kupiga kura katika nchi yetu, hana haki ya kuchagua wala kuchaguliwa, hana haki ya kumiliki ardhi, hana haki katika mambo mengi, kwa sababu yeye si Mtanzania, na kwa sababu hiyo hana haki Za raia wa Tanzania. Amen. Na vivyo hivyo wewe Mtanzania ukitoka hapa ukaenda katika nchi za watu, nchi yoyote, hutakuwa na haki za raia wa nchi hiyo. Hutakuwa na haki. Raia wa nchi hiyo huenda watakuwa wanalipwa fedha, hata kama wana kazi watakuwa wanalipwa fedha, ni raia wa nchi hiyo, wanatunzwa na serikali. Wewe huwezi kupewa hiyo fedha, wewe sio raia wa nchi hiyo. Labda kutakuwa na vitu fulani, haki fulani unapewa, wewe ambaye si raia wa nchi hiyo huwezi kupewa. Sasa ndivyo ilivyo leo katika ulimwengu wa roho. Upo ufalme wa Mungu na wana wa ufalme wa Mungu wanazo haki ndani ya ufalme wa Mungu. Wako ambao si wana wa ufalme wa Mungu, ni wana wa ufalme wa giza, hawana haki ndani ya ufalme wa Mungu. Haki zao ziko ndani ya ufalme wa giza. Sasa angalia kinachotokea. Mtu pasipo kupambanua katika hili, yeye moja kwa moja anakuja kwa Yesu kama alivyokuja huyu mama. Oh Yesu, umeona hapo unafanya miujiza, unaponya watu, wanapona hapa, na mimi binti yangu, na mimi anaumwa, ana mapepo. Anasema sikiliza bwana, siwezi kuchukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Wewe una haki, wewe una haki. Mbwa ilikuwa na maana ya najisi. Kwa hiyo vipo vilivyokuwa vya haki, wako waliokuwa ni wenye haki mbele za Mungu na wako waliokuwa najisi, ni mbwa. Kwa hiyo mama huyu maana yake ni nini? Hakuwa mwana wa ufalme wa Mungu. Na ndivyo tulivyo leo. Watu wengi leo wanaomba kwa Yesu, wanaomba kwa Mungu, wanaomba, wanaomba. Tena wengine wanafunga na kuomba kwamba Bwana watendee. Oh, nimesikia habari za miujiza ambayo inafanyika. Nimesikia habari za mtu mmoja ambaye alikuja au sio amepokea au amefanyaje. Na mimi. Sikiliza, unaweza kuambulia makombo ambayo yametoka au yamebakishwa na watoto wa Mungu. Lakini kwa nini uambulie makombo badala ya kupewa chakula cha watoto wa Mungu? Amen. Sasa Bwana anatufundisha siku ya leo kwamba ni muhimu tuangalie kwamba tunapokuja mbele za Mungu tusije mbele za Mungu kama alivyokuja huyu mama akihitaji kupokea kutoka kwa Bwana wakati yeye si mtoto wa Mungu. Hakuwa na haki ya kupokea kutoka katika ufalme wa Mungu kwa sababu hakuwa mwana wa Mungu. Na kile chakula ambacho Yesu alikuwa nacho kilikuwa ni chakula kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ndipo Yesu akasema hivi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Fanyika kwanza mwana wa ufalme, ingia kwanza katika ufalme wa Mungu. Ukishaingia ndani ya ufalme wa Mungu, itafute haki yake. Kila ufalme una haki yake. Amen. Kila ufalme una nini? Una haki yake. Kwa hiyo ukiingia ndani ya ufalme, wewe una haki ya kupewa yote ambayo yako ndani ya ufalme ule, kama jinsi ambavyo yanavyopambanuliwa. Leo watu wengi wanatumia nguvu, wanataka vitu vilivyomo ndani ya ufalme, wakati hawajautafuta ule ufalme wala hawajaitafuta ile haki, na kwa sababu hiyo wanafanya kazi ya kuchosha, hawawezi kupata chochote. Wataambulia makombo ambayo yameachwa au yamebakishwa na walio watoto wa Mungu. O, leo ingia ndani ya ufalme. Leo ingia ndani ya ufalme ili uwe na haki ya kupokea yote yanayowahusu walio ndani ya ufalme, wana wa ufalme. Sikiliza, hata wakati ule wa Ufunuo Yohana, Yesu akasemaje? Akasema huko nje wako mbwa, huko nje wako mbwa, wazinzi, wenye dhambi, waongo, sio nani, hao wanafungiwa nje, huwa hawaingii ndani. Wana wa ufalme ndio ambao wanaingia ndani na ndio ambao wanastahili kuwa ndani na kupokea vilivyo vya ndani, lakini wale ambao si wana wa ufalme wanatakiwa kuwa nje.
Mbwa wanatakiwa kuwa nje, wasioamini, najisi, watu wenye dhambi, watu ambao hawajamwamini Kristo wanatakiwa wawe nje. Kama watapata chochote, watapata tu makombo yaliyoachwa na watu wa Mungu. Ufunuo sura 22 mstari wa 15. Ufunuo Yohana sura ile ya 22 na mstari ule wa 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya, hao wako nje. Ndio ambao Yesu anawaambia kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Neno lake ambalo anawaambia watu jinsi hiyo, wautafute kwanza ufalme, watafute kwanza kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Alafu wakishakuwa watoto wa Mungu sasa ndipo watafute na haki yake, na ndipo watakapoongezewa na hayo yote. Unajua, ndio maana Yesu wakati ule alipoanza kuhubiri akawa anawahubiria watu habari ya kutubu dhambi ili waupokee ufalme wa mbinguni. Akasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umewakaribia. Lakini hamwezi kuingia ndani ya ufalme wa mbinguni, hamwezi kuwa wana wa ufalme katika hali ya kuwa na dhambi. Tubuni kwanza dhambi zenu, ufalme wa mbinguni uko mlangoni. Kitubu dhambi zako na kumwamini Kristo, wewe unaingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya imani, na ndani ya ufalme wa Mungu ziko haki, ziko haki. Hayo mengi ambayo tunayadai, masumbufu mengi ambayo tunakabiliana nayo, hayo hayawezi kuondoka. Ziko njia za Mungu, ziko njia zilizoko ndani ya ufalme wa Mungu. Jinsi gani tunaweza kutoka katika masumbufu haya, jinsi gani tunaweza kuzidishiwa na mengine yale yote ambayo tunahitaji katika jina la Yesu. Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 17. Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuna mtu ambaye ataingia ndani ya ufalme wa mbinguni bila toba. Hayuko. Hayuko. Unataka kuingia ndani ya ufalme wa mbinguni, unataka kupokea haki itokayo katika ufalme wa mbinguni, yote yote ambayo Yesu alikuwa anayafanya, yote ambayo Mungu anayafanya ni haki ya ufalme wa mbinguni. Yanatokana na nguvu za mbinguni, zinatokana na uweza wa mbinguni. Mahitaji yetu yanatoka mbinguni, ustawi wetu unatoka mbinguni, nguvu na ulinzi ambao unatuhusu katika maisha yetu unatoka mbinguni, nguvu ya kupata utajiri inatoka mbinguni. Sijui ni kitu gani ambacho utakitaja ambacho chanzo chake hakitoki mbinguni. Unajua, Mungu alipofinyanga udongo ukafanyika kuwa mwanadamu, alipuliza pumzi yake. Ile pumzi ilikuwa ni roho iliyotoka mbinguni. Ile roho iliyotoka mbinguni ikaingia ndani ya ule udongo ulioumbwa, ndipo mwanadamu akawa nafsi hai. Ile roho ilitoka mbinguni. Ndio maana tunaweza kuona ustawi wetu na mambo mengine yote yanayotuhusu sisi katika ustawi, katika maisha, katika mahitaji, katika jambo lolote lile, lazima kuwe na namna ambayo tutakuwa tunapokea hayo kutoka mbinguni. Amen. Yesu akawafundisha wanafunzi wake akasema, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Na maombi yanaendelea. Tunamwomba Baba aliyoko wapi? Tunaomba kwa Baba tukae wapi? Na hivyo vitu vinatoka wapi? Vinatoka mbinguni. Kwa taarifa yako, tunahudumiwa hapa duniani kutokana na nguvu zitokazo wapi? Mbinguni. Ndio maana kama una mawasiliano na mbingu, kama una mahusiano na mbingu, ni vigumu kutoka hapo ulipo. Ni vigumu kuyaona hayo masumbufu yako yameisha. Kinachoweza kumaliza masumbufu haya Kinachoweza kuondoa haya ambayo inatukera, lazima nguvu ishuke kutoka mbinguni kule aliko Baba. Amen. Ndio tunaposumbue kwa neno lolote lile. Utafuteni kwanza ufalme. Utafuteni kwanza ufalme. Kwa nini tutafute kwanza ufalme? Ndani ya ufalme wa Mungu, ufalme wote ule lazima uwe na nguvu. Yaani kama tunavyosema dola, dola ya Tanzania, dola yoyote ile lazima iwe na nguvu. Dola au ufalme lazima uwe na majeshi. Dola au ufalme lazima uwe na silaha za nguvu za kuweza kukabiliana na adui yeyote yule ambaye atakuwa tishio kwa ufalme huo, atakuwa tishio kwa mfalme, au atakuwa tishio kwa raia wa ufalme. Dola lolote lile, ufalme wote ule lazima uwe na jeshi. Hebu nitajie nchi yoyote duniani unayojua ambayo haina jeshi. Ipo nchi yoyote ambayo yaani wao ni ufalme lakini hawana jeshi, kwa hiyo hakuna nguvu zozote za kijeshi, wako tu wanakaa tu na hakuna nguvu. Hakuna ufalme wa namna hiyo duniani, katika nchi zote hakuna. Lazima kuwa na jeshi ambalo litakuwa linalinda mipaka ya ufalme. Lazima liwepo jeshi ambalo litakuwa linamlinda mfalme. Lazima liwepo jeshi ambalo litakuwa linalinda raia wa ufalme na haki zao. Sasa unaposikia ufalme wa mbinguni, maana yake ni kwamba hiyo ni dola ya mbinguni. Yuko mfalme wa mbinguni, liko jeshi la mbinguni, uko uwezo wa mbinguni, ziko nguvu za mbinguni. Wana wa ufalme, hayo yote ni haki yao. Wana wa ufalme wana haki ya kulindwa na nguvu za jeshi la mbinguni. Wana wa ufalme wanayo haki ya kuhudumiwa na malaika walioko mbinguni. Wana wa ufalme wanayo haki ya kupewa mahitaji yao kutoka juu mbinguni. Wana wa ufalme wanayo haki ya kuliitia jina la baba yao, jina la baba yao wakati wowote anapokuwa katika uhitaji. Yesu akasema ombeni kwa jina langu, ombeni kwa jina langu. Si watu wote wanaweza kuomba kwa jina la Yesu, sio wote. Ni wana wa ufalme, ni wana wa ufalme. Kama ni mwanafunzi wa Biblia, unajua yaliyotokea wakati wana wa Skewa walipoliitia jina la Yesu. Wakawaona wana wa ufalme wanaliitia jina la Yesu, wanapokea haki zao, mambo yanafanyika, wakaona kumbe hapa ni kuliitia tu jina la Yesu. Wao nao wakaliitia jina la Yesu kuwatoa pepo. Pepo akasema, ninyi ni nani? Paulo tunamfahamu, Yesu tunamjua, ni wana wa ufalme, majina yao yako mbinguni. Ninyi ni akina nani? Ninyi na sisi sawa tu, wote si wana wa ufalme wa giza huko. Sasa mnataka kutubabaisha? Oh, wakaanza kuwararua wenyewe, ikawa ni patashika. Kwa sababu hiyo tunaona jinsi ambavyo uko ufalme wa mbinguni na tena yuko mfalme wa ufalme wa mbinguni. Haleluya! Angalia Ufunuo sura ya 19 mstari ule wa 16. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 16. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huyu ndiye anayesema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unajua Yesu hapa aliongea kwa lugha tu ya kunyenyekea. Yeye ndiyo mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ananyenyekea, na wakati mwingine hata angezungumza mbele yao wasingemwelewa. Angemwambia, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo mengine nitawazidishia. Wasingemwelewa. Kama walimpiga kwa mawe kwa sababu alisema tu kwamba livunjeni hekalu hili na baada ya siku tatu nitalijenga, hawakumwelewa. Wakasema ni huyu, hili hekalu ambalo limejengwa kwa miaka mingi, anasema tulivunje, atalijenga kwa siku tatu. Hawakuelewa. Kwa hiyo hapa anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Wakati yeye ndiye mfalme wa ufalme, wakati yeye mwenyewe ndiye Bwana wa mabwana. Alikuwa anajaribu kuwapa jawabu ya masumbufu aliyokuwa nayo. Alikuwa anawaona jinsi ambavyo wanasumbuka, jinsi ambavyo walikuwa wanatumia nguvu, wanateseka. Akawaambia, ninyi msijisumbue kwa habari ya mambo hayo, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Hayo mambo mnayosumbukia hayo si lolote, si chochote mbele zake. Hayo yote yatakwisha katika jina la Yesu. Utafuteni ufalme wake. Lakini watu si kwamba kumwelewa, hatumuelewi mpaka leo. Huo ndio ukweli. Mpaka leo hii bado hatuelewi kwamba kwa nini Yesu alisema hivi. Kwa nini alisema tutafute kwanza ufalme na haki yake? Ni kwa sababu ukiingia ndani ya ufalme, ndani ya ufalme kuna haki zetu za msingi. Kuna haki zetu za msingi. Lakini sio hilo tu. Wengi wanasema kwamba mimi